Madeni hayana heshima. Kuna watu wamepoteza heshima walizokuwa nazo kwa sababu ya madeni. Deni halichagui kwamba wewe ni mheshimiwa, wewe una akili, wewe una sura nzuri, wewe unaongea vizuri. Deni halichagui. Lengo la kwanza la deni huwa ni kumwaibisha mtu na kumdhalilisha mtu. Utadharaulika. Na ukidharaulika, maana yake ni kwamba hata ule uwezo wako wa kujiamini unapungua. Hauwezi ukaongea kwa watu kwa kujiamini ikiwa una madeni. Ukijikuta unaanza kuongea kwa kujiamini mbele za watu, ukimwona tu mtu anayekudai katikati ya wale watu unanyamaza. Kwa hiyo hata kama ulikuwa na ushauri mzuri hauwezi ukautoa. Unatoaje ushauri wa kupata hela na wewe una madeni ya watu na anayekudai yuko hapo? Si utanyamaza? Atasema kama una ushauri mzuri wa kupata hii hela, kwa nini haulipi madeni yangu? Kwa hiyo unajikuta unanyamaza na mawazo yako mazuri. Madeni ni roho. Ndio maana kuna watu ambao wamejinyonga, wamekunywa sumu, wametelekeza familia, wamekimbia kwa sababu ya madeni. Kwa sababu moja ya ajenda ya madeni ni kuleta uharibifu kwenye maisha ya mtu. Na huo uharibifu unaweza ukawa ni uharibifu wa kiafya. Ni kupitia madeni unaweza ukajikuta umepata pressure kwa sababu ya kuwaza pasipo kupata majibu. Ni kwa sababu ya madeni unaweza ukajikuta umechukua maamuzi ambayo sio ya busara kwenye maisha yako, na mwisho wa siku ukajikuta unaanza kujijutia kwamba kwa nini nilichukua haya maamuzi. Kwa nini ulichukua haya maamuzi? Ni kwa sababu ulijikuta uko kwenye hali ambayo haufahamu utatokaje. Madeni yanadhalilisha, madeni yanaibisha, madeni yanaleta madhara sio tu ya kimwili, hata ya kiroho.